Power of God Family Ministry. Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Kwa jina ninaitwa Mchungaji Ezekiel Mazula kutoka mkoa wa Kilimanjaro Moshi. Na nimefika hapa Jumapili ya tarehe 19 hapa kanisani, lakini Dar es Salaam nimefika Jumamosi yake. Na sababu kubwa iliyonifanya nifike hapa ni kwa sababu nilibanwa kwenye kona. Sikujua kama nitakuwa na msaada jinsi gani, lakini nilikuwa nimebanwa kwenye kona katika hali ya kiafya kwa tatizo la wanasema pressure au shinikizo la damu. Na shinikizo la damu hili niligundua tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka huu, baada ya kuwa nimepita kama mwezi mmoja ninatabika sana, nakosa usingizi usiku, yani kuna kuwa na hali ngumu sana ya kulala. Kwa hiyo nilipokwenda hospitali tarehe 6 mwezi wa 6 baada ya kupimwa, ndipo ikaonekana kwamba nilikuwa na hiyo high blood pressure, yani shinikizo la juu sana la damu. Kwa wale wanaofahamu, vipimo vilionyesha kwamba ilikuwa ni 280 kwa 132. Kwa hiyo ni kiwango cha juu sana, na wakati huo daktari akaniuliza, kwa shinikizo hili la damu unawezaje kutembea? Nikamwambia hata sielewi, ninatembea, ninafanya kazi ya Mungu, ninaendesha gari vizuri. Sasa wakaniambia hali hii ni mbaya sana, unaweza ukajikuta tu ghafla umeanguka na umekufa. Kwa hiyo wakaanza kunipa sasa dawa za kutumia kwa ajili ya kushusha hiyo pressure. Na ndipo wakanipa masharti sasa kwamba nisile chakula chochote chenye mafuta, nisile chakula chochote chenye chumvi, nisile chakula chochote chenye sukari, nisile nyama nyekundu, nisile vitu vingi tu. Kwa kuanzia hapo sasa nikaanza kuishi kwa kunywa maji tu na matunda basi kwa miezi miwili takriban. Kila chakula nilichokuwa nakula kilikuwa kinakuwa kama ni sumu ndani. Yaani ni kila chakula chochote kilichopikwa pressure inapanda. Kwa hiyo hali hiyo ikaendelea hivyo, lakini baadaye sasa ile wiki ya mwisho kilichonifanya sasa nitafute msaada, nilikuwa nimelazwa hospitali kama mara mbili kwa kuongezewa drip, yani kwa kuwekewa drip ili kujaribu kushusha ile pressure. Lakini katika hali ambayo sio ya kawaida, wakati nimewekwa kwenye drip ilikuwa ni 240 kama kwa mia. Lakini ajabu, wakati drip inaendelea, baada ya masaa 8-9 kupimwa, ikawa iko juu zaidi kuliko nilivyolazwa. Kwa hiyo ikanifanya nishtuke kwamba hii haikuwa pressure ya kawaida. Nikasema hapa kulikuwa na nguvu nyingine ambayo ilikuwa inafanya kazi. Kwa sasa nikaanza kuzungumza na mke wangu na familia kuwaeleza picha hiyo kwamba kama ni pressure ya kawaida, huwa pressure unapotumia dawa inashusha, inapokuwa balance. Lakini badala yake natumia dawa tena kwa drip, lakini inakwenda juu zaidi. Kwa hiyo nikawaambia hivyo na tukashauriana, tukakubaliana kwamba hiyo sio pressure ya kawaida, kuna nguvu inayotenda kazi kinyume. Sasa nikapiga simu kwa watoto wangu hapa Dar es Salaam kuwauliza kwamba jamani, Dar es Salaam huko kuna mtumishi wa Mungu yeyote mwenye nguvu ambaye anaweza kunifungua kwenye tatizo hili? Maana sio hali ya tiba ya kitaalamu sasa. Kwa hiyo nilipopigia watoto wangu wakawasiliana na wengine ambao wako hapa, yuko dada Mary pale na dada pale, ndio wakanieleza kwamba njoo, yuko mtumishi wa Mungu ambaye ana neema kubwa atakutoa kwenye hiyo shida.
Kanisa, tumpigie Yesu makofi. Rudisha utukufu kwa Yesu. Rudisha utukufu kwa Yesu kwa makofi. Thank you Lord Jesus. Thank you Lord.
Kwa hiyo nikaanza mchakato wa kusafiri, ilikuwa ni Alhamisi. Lakini katika changamoto zisizo za kawaida, siku niliyokusudia kusafiri kesho yake, usiku ule hali ilikuwa ni mbaya kuliko kawaida. Yaani vita ikawa ni kali mpaka nikaenda kulazwa tena. Kwa hiyo nikailisha tiketi, ikabidi nisafiri Jumamosi. Jumapili sasa nilipofika hapa, Shauku yangu kubwa ilikuwa ni kwamba nitakutana na mtumishi wa Mungu saa ngapi, nimwambie tatizo langu, aniguse tu nitoke kwenye hii shida mara moja. Kwa hiyo shauku hiyo ikanipelekea mpaka kufika saa ngapi? Saa 12 tukapata neema, mtumishi wa Mungu akapita hapo nilipokuwa nimekaa, kaongea na mimi na mke wangu. Baadaye ndiye akasema nitakuona baadaye baada ya ibada. Kweli baada ya ibada kumalizika, sasa tulipokuwa tumekwenda kwenye ushauri pale, hapo ndipo nilijua yuko Mungu mwenye nguvu.
Kanisa tumshangilie Yesu. Hey, piga makofi kwa Yesu wewe. Hallelujah. Hey.
Kwa hiyo ile shauku yangu na kiu yangu, kama vile Naamani alivyosafiri kwenda Israeli kukutana na nabii Elisha, ikatimia pale pale baada ya kukutana na mtu wa Mungu.
Hey.
Maneno machache tuliyozungumza, nikamwambia tatizo langu ni hilo, akaniambia simama. Na alipoelekeza tu mkono kwangu sikuelewa mambo yaliyoendelea. Leo nikaja kuambiwa jinsi mwanaume mmoja mchawi alivyokuwa anajieleza kwamba ndiye aliyetuma roho ya mauti ndani yangu kutokana na fitina za huduma. Kwa hiyo akikusudia baada ya muda mchache aniondoe ghafla. Na alifanya hivyo kwa sababu ya malengo hayo, kwamba azuie kila kitu ambacho ningekula kunipa afya kiwe ni sumu kwangu, niishi tu kwa maji, alafu nikonde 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 nikonde, alafu ghafla nikatike, waseme ni pressure imemuondoa. Kwa hiyo mambo yote yalifichuliwa hapo kwa waliokuwepo. Na baada ya kufunguliwa katika muda huo, nilipopewa nafasi ya kuketi, ililetwa sahani ya nini ile ya pilau. Kwa mara ya kwanza nikaipiga nikaimaliza.
Oh. Haya, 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 haya. Piga Yesu makofi wewe. Hey. Hey.
Kwa hiyo
Hallelujah. Kanisa, hallelujah. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Yesu yanawezekana. Thank you Jesus.
Time for deliverance.
Achia karama yake.
Oh, oh, oh!
Achia karama yake. Achia. In the mighty name of Jesus. Yes.
Aliniacha, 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 aliniacha.
Eh? Alikuacha wewe? Nani alikuacha? Nani wewe? Nani?
Alikuwa chini yangu, alikuwa mtumishi wangu, aliniacha,
Nani alikuwa chini yako? Nani? Nani alikuacha? Sasa kwa unafanya nini kwako?
aliniacha, ameniaibisha.
Kwa nini alikuacha? Amekuaibisha? Kwa nini amekuaibisha?
Nilimfanyia mambo mengi mema, lakini akaondoka, akanisaliti, alinisaliti.
Mambo gani ulimfanyia? Unafanya nini kwake?
Nimeweka roho ya mauti, ndio, kupitia presha.
Roho ya mauti. Na nini? Alafu?
Nimekamata uchumi wake, nimefunga kila kitu, asimiliki washirika, asimiliki washirika, ashirika.
Alafu? Nini umefunga? Hizo nguvu unapata wapi wewe? Unapata nguvu unapata wapi? Unapata wapi? Unamfahamu huyu wewe?
Ah!
Unamfahamu huyu? Unamfahamu?
Nafahamu TB Joshua, TB Joshua, TB Joshua, Nigeria, ah, Nigeria, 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 yuko hapa sasa, yuko hapa sasa.
Nani unamfahamu? Eh? Yuko wapi? Yuko wapi Bibi Joshua? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko hapa?
Ah! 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 Wewe umekuja kufanya nini?
Nini? Wapi?
Umekuja kufanya nini hapa?
Wapi?
Wewe, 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 mbona unanisulubisha?
Ehe. Nani akusulubisha?
TB Joshua, unanisulubisha hapa.
Nani akusulubisha?
Ah, mamlaka yako ni kubwa zaidi yangu. Ah! Ah!
Toeka.
Naondoa kila mzigo, naondoa nguvu zote nilizoziweka ndani yake za kumtesa, ninaziondoa sasa, naziondoa, naziondoa, naziondoa.
Ondoa. Toeka. Toesha. In the mighty name of Jesus.
Namwacha huru, namwacha huru, awe mzima, apone, awe na afya yake, ale kila chakula ambacho nilimfunga sile, namwachia, nafungua uchumi, nafungua pesa zake, nafungua miradi yake, nafungua mali zake.
In the mighty name of Jesus. Alikuwa. Alikuwa. Alikuwa hali
Ah, ah,
maji na muhogo. Wali yali.
Hali chochote yani.
ah, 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 Natoa mizizi kupitia vyakula, kamfunga asile vyakula vya mafuta, asile vyakula vya sukari, asile vyakula vya chumvi, aishi kwa kula maji na matunda pekee.
Okay, jamaa, bring food there. Uliwekaje? Ni kweli? Ni kweli? Ni kweli? Ni kweli? Kwa na mwili wote huu. In the mighty name of Jesus Christ, be free.
Magari ya kafara, magari ya kafara za watu, magari ya kafara za watu, kwa magonjwa na kwa ajali ninatumiwa kuzimu nilikofanyiwa maagano ndiyo kunenda kutoa.
Of Jesus Christ. Unauaje? Unauaje watu? Unawapata wapi? Eh? Ndio.
Ni mimi niliyemuua mtoto wake, ndio mimi ni mtoto wake, ni mtoto wake Samueli.
Nani? Ulimuaje? Ulimuaje?
Niliunganisha na watu wabaya, wakachukua uhai wake kwa kisu.
Eh? Is it true?
Nikachukua damu. Moto! Moto unachoma nafsi yangu, moto unachoma maisha yangu. Natoka, namwacha, naacha uhai wake, naacha maisha yake, naacha afya yake irudi.
Mighty name of Jesus. Stand up. Come on. Come on. In Jesus.
Basi.
God loves you. How do you feel?
Sikia vizuri.
Sikia vizuri eh? Wewe unakula matunda tu ule chakula. Mpe chakula bado. Eat. Show God has delivered you. Mpe chakula. Tena soda.
Asile chakula chenye mafuta, asile chakula chenye
God has delivered you.
wala sinywe soda zenye sukari.
Eh?
Nakunywa maji.
Kula. God has delivered you. Mungu amekufungua kabisa. Hiyo roho imetoka. Eti Mungu amekufungua. Kimeombewa hicho kwa damu ya Yesu Kristo. Eti mpaka umalize sasa tumeombewa sawa, nimekiombea mimi.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for setting me free. I was totally in the dark. I was totally in trouble. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for setting me free. I was totally in the dark. I was totally in trouble.
Karibu sana mtazamaji wa POG TV. Kama unavyoweza kuona huu ni wakati wa deliverance and tuko na mchungaji Ezekiel. Karibu. Shalom.
Shalom.
Unajisikiaje kufunguliwa siku ya leo?
Najisikia vizuri sana na pia najisikia furaha sana kwa sababu kiu yangu iliyonifanya kufika hapa kumwona mtumishi wa Mungu imejibiwa.
Amen. Mtazamaji angependa kujua ulikuwa na shida gani?
Tatizo langu kubwa lililokuwa linanisibu, nilikuwa nina pressure ya juu, high blood pressure, na imenitesa kwa muda mrefu sana. Kwa sababu mimi ni mchungaji, sikuwahi kwenda kwenye maombezi sehemu nyingine isipokuwa nilikuwa ninakwenda hospitali. Baada ya kupimwa ndo nikaambiwa kwamba presha yangu iko juu sana na sitakiwi sasa Kula vyakula ambavyo vina mafuta na nyama na kila kitu chenye sukari na chumvi. Kwa hiyo baada ya kuwa nimetibiwa hospitali, lakini kila ninapotibiwa ninalazwa, nikitoka presha inarudi pale pale juu, ndipo nikatambua kwamba hii sio tatizo la kihospitali. Ninahitaji sasa kutafuta ufumbuzi wa kimungu kwa mtumishi wa Mungu mwenye nguvu kubwa. Ndio maana nikachukua hatua sasa ya kuja mahali hapa.
Amen. Kama madaktari walivyokuambia kwamba huruhusiwi kula vyakula vya mafuta nini, lakini tumekuona leo unakula. Imekuwaje? Sababu tunataka tujue umewezaje kula vyakula kama hivi na baada ya kula unasikiaje mwilini mwako?
Huu ndio ushuhuda wangu mkubwa sana nilionao baada ya kufunguliwa. Kama inavyoonekana, nimeweza kupewa chakula kile kile kilichokuwa kimezuiliwa kwangu, wali kwa nyama, nimekula, nimefurahi, nimekunywa soda kama hivi ninavyokunywa.
Haujisikii chochote kile katika mwili wako ambacho ni tofauti au maumivu nini nini?
Ile shida iliyokuwepo sisikii, kwa sababu ilikuwa kila nikila chakula cha aina hii, nikigusa tu kidogo, presha inapanda, kwa hiyo mapigo ya moyo yanabadilika, mwili wote unaharibika, unakuwa katika hali ya kuteseka sana, hata siwezi kulala usingizi. Lakini nashangaa baada ya kufunguliwa nimeweza kula sahani nzima ya chakula na nimemaliza na nijisikia vizuri tu, wala hata sisikii mabadiliko yoyote katika mwili wangu.
Haleluya. Hakika sifa na utukufu tunamrudishia Jehova wetu. Lakini natumai uko na mama hapa. Mama, ningependa uthibitishe maneno ya baba
Alikuwa anaishi kwa maji na matunda na labda vipande vile vya muhogo au vipande vile vya kiazi. Kwa hiyo vimepikwa, vilivyopikwa.
na ambavyo vimeivishwa, vimepikwa.
Kwa hiyo hayo ndiyo maisha yake.
Vilivyochemshwa tu.
Hakutakiwa kula kunywa chai, kula vitu vilivyoungwa, wali, yani chochote kile. Kwa hiyo kila kitu alishindwa kutumia. Kwa hiyo alikuwa anaishi kwa maji na kwa matunda, labda na vipande vile vya muhogo au viazi.
Unajisikiaje kumwona baba leo akila sahani nzima ya pilau na soda?
Yani na furaha sana, yani na furaha sana kwa sababu ameishi kwenye mateso kiasi kwamba nilikuwa namhurumia. Kila nikiweka chakula hapo namwangalia anavyoteseka, anavyolala bila kula, nasikia kuumia. Lakini sasa nafurahi sana kwa sababu amefunguliwa, amewekwa huru.
Baba, una neno lolote lile la kuambia watu ambao wanasumbuliwa nao lakini watumishi kama wewe au wengine wasio watumishi lakini wana tatizo kama la kwako au zaidi, nini ambacho unataka kuambia?
Wito wangu kwa jamii ambayo inanitazama na kunisikiliza ni kwamba katika matatizo makubwa, mateso makubwa yoyote ambayo mtu anayo katika nchi yetu ya Tanzania hii, Mungu ametuinulia mtu mwenye nguvu ya ajabu sana ya kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ni wito wangu tu kwamba waitambue chaneli hii na wafuatilie kuja mahali hapa kwenye hema hili ili waweze kukutana na mtumishi wa Mungu awafungue mateso yao yote.
Thank you Jesus. Ndio.
Kwa hiyo safari ya kuishi kwa kunywa maji tu na matunda aina ya machungwa na ndizi ilikuwa imeishia hapo. Kuanzia tarehe 19 ninakula chakula chote kinachopatikana na sina shida kabisa. Kwa hiyo kwa wiki iliyofuata hiyo kulikuwa na changamoto nyingine ya kukosa usingizi. Kulikuwa na hali kama napokwenda kulala moyo unakuwa katika hali ya kutabika sana. Lakini Jumapili hii iliyopita ya tarehe 26 nilipokuja nilikutana na nguvu tena nyingine kubwa, nikaguswa, hiyo nayo ikaisha. Kwa hiyo usingizi kwa kwenda mbele, chakula kwa kwenda mbele.
Hebu mshangilie Yesu, piga Yesu tena. Kanisa, piga makofi kwa Yesu. Mpe Yesu utukufu wake. Haleluya. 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 Haleluya kanisa. Imani yako iinuke katika ushuhuda huu.
Time for deliverance.
The mighty name of Jesus. I want your mind to be open. Your mind. Fahamu zako nataka ziachiliwe. Fahamu zako, ufahamu wako.
Ufahamu wako, ufahamu wako. Anayetumia ufahamu wako narudisha right now. Yes. Yes. I touch it. Jesus mighty name.
Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Endelea baba.
Na ninapenda tu kumshukuru Mungu wa mtu wa Mungu Nabii Sanga. Hakika ni Mungu aliye hai, ni Mungu anayetofautishwa na miungu mingine. Na kama Nabii Elisha alivyosema kwamba hakuna sababu ya mfalme kulalua mavazi, mwambieni Naamani aje Israeli na atajua yuko Mungu katika Israeli. Na mimi ninasema Tanzania yote ije hapa na watajua kwamba yuko nabii katika Tanzania na katika mji.
Hey! Aya, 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 aya. Piga Yesu makofi, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, umezungumza maneno mazito sana. Umesema hakika kuna Mungu mahali hapa anayemtumia baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Kwa nini umesema neno hilo zito kiasi hicho? Karibu.
Nimesema neno hili kwa sababu tumepita sehemu nyingi, lakini kote tulikopita tumepita kwa wababaishaji. Lakini hapa tumekutana na Mungu halisi anayetenda kwa udhihirisho, kwa uthibitisho. Huko kote tulikopita danganya toto zilikuwa ni nyingi. Mara utakunywa mafuta, utakunywa vitu gani na vitu vingi, lakini hapa nimeiona nguvu ya Mungu katika mikono iliyo mitupu ambayo imegusa maisha yangu na ikanitoa kwenye shida hiyo bila kunyweshwa juisi wala kunyweshwa chochote. Kwa hiyo ndio maana nasema yuko Mungu halisi hapa anayemtumia mtumishi wa Mungu.
Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi tena. Sante YESU KRISTO aliye hai. Watoto wa Mungu, haleluya. Katika ushuhuda unaonyesha kwamba kuna mtu alikufunga kwa malengo ya kihuduma, kwamba huduma yako isifanikiwe, usifike mahali popote. Huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu ama ni mganga kienyeji kwa jinsi ninavyosema, au ni mtu wa kawaida tu ana wivu na maisha yako?
Huyu mtu ni kwamba alikuwa ni aliyejiita mtumishi wa Mungu, mtu aliyevaa hicho kilemba cha utumishi wa Mungu, lakini tayari alikuwa ameshakuwa kama Balaamu au amekuwa kama Balaamu. Maana Balaamu alikuwa ni nabii, lakini baadaye aliacha njia akawa mganga hivi, si mganga wa kienyeji au mchawi, kwenda kuwalaani Israeli. Kwa hiyo na yeye ilikuwa ndivyo alikofika sasa. Vita yote kwa yeyote ambaye anatangaza kutengana naye, vita ni hiyo.
Kanisa, tumpigie Yesu makofi kwa ushindi aliyomfungua mtumishi wa Mungu na kumweka huru. Kanisa, mpigie Yesu makofi. Baba, umezungumza mambo mazito sana. Unasemaje kwa ajili ya hawa watu? Karibu.
Kitu cha kusema nadhani kila mmoja akae chini na atafakari mahali alipo kama ni sahihi, lakini kama si sahihi ana nafasi ya kufanya maamuzi ili kuiponya roho yake, kama ambavyo mimi niliamua kufanya maamuzi kuiponya roho yangu. Hakuna sababu ya kuendelea kung'ang'ania mahali ambapo unajua si salama kwako, na wakati kuna mahali unaweza ukapata usalama hata unapomtumikia Mungu. Kwa hiyo wafanye maamuzi yaliyo sahihi, wafunguke akili na fahamu zao, ili wafahamu kwamba kuna kondoo lakini pia kuna mbwa mwitu anayevaa vazi la kondoo. Kwa hiyo kisha kufanya maamuzi yao na kuelewa hivyo, nadhani huduma zitakuwa ni nzuri. Tutamtumikia Mungu halisi aliye hai, asiyechanganywa na mambo mengi.
Kanisa, tumpigie Yesu makofi. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. Asante YESU KRISTO, utukufu ni wako. Asante Yesu.
Naomba tu nimalizie na ushuhuda mwingine ambao Mungu amefanya pia.
Jumapili iliyopita nilimwalika kijana wangu wa pili. Alikuja hapa na mke wake, wamefunga ndoa mwezi wa 7 uliopita tarehe 4, lakini walikuwa pia katika shida. Kwa hiyo baada ya kufika, Mungu aliwapa kibali, wakakutana mtumishi wa Mungu, na huyo mkwe wangu alifunguliwa pia kwa kiwango kikubwa hapa hapa, wakati adui aliyejipanga tangu binti akiwa na miezi na darasa la 4 kumfunga ili hata atakapoolewa asizae, basi alijisalimisha na yeye Jumapili iliyopita akasema, basi namwachia, nilimshikilia asizae, mume wake na baba mkwe wake wanamwombea sana, lakini kwa nini amekuja hapa? Kwa hiyo ni furaha yangu pia kwamba hata familia yangu imefunguliwa.
Piga Yesu makofi kanisa. Rudishia makofi YESU KRISTO. Asante YESU KRISTO aliye hai. Thank you Lord Jesus.
Time for deliverance.
Can I talk to you, woman?
Naweza kuongea naye mwanamke?
How are you?
Habari yako?
I'm okay.
You are? Eh? Okay, God loves you so much. Where is your husband?
Yeah.
How are you? God loves you so much. Oh, you're clapping. Do you know this man?
Yes, he is my son. Ni mtoto wangu.
He's your son.
Ndio. Na wamefunga ndoa wana kama wiki 3 tangu tarehe 4 mwezi wa 7 ndio wamefunga ndoa, na binti ana shida ya tumbo. Nikasema mimi nilipofunguliwa na niwalete pia na wao wafunguliwe.
That's why I ask you. Say, I'm okay. Say, are you okay? I'm okay. Eh? Say, okay. God loves you so much. Yes. Uh-huh. What did I say? What did I say?
Hawezi kuzaa. Azai, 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 azai.
Ask it. Who is saying it?
Naongea.
Ndo nani?
Azai huyu, azai. Damu yake kule, damu zake, chupi zake zote ziko kule, hawezi kuzaa huyu, mbwa huyu.
Alifanyeje? Eh? Chupi za nani?
Za epi ziko kule, ziko kule.
Wapi?
Nimeanza toka darasa la 4 huyu na mnani toka darasa la 4 huyu, nguo zake ninazo mimi, hawezi kuzaa huyu. Kinaenda Malawi fungate na mume wangu, kuna mganga anaitwa Busha, Bush.
Bunani?
Nganga, nga, ngabo, ngabosha, nga, ngabosh, yuko Malawi, ndio tunaenda kumfunga kabisa kizazi, na huyo mume wake anajidai ana mume mzuri, mpumbavu huyu.
When you hear kind of that voice, it's because the devil has failed. You will come here with a baby,
Amen. I receive. I receive it.
and this is the word of victory.
Oh, yes.
In Jesus' mighty name, you are going to conceive in the name of Jesus Christ. Yes, yes, yes. Thank you, Jesus.
Utukufu ni kwa Yesu. Kanisa tumrudishie tena makofi YESU KRISTO. Asante Bwana Yesu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.